Yanga ameenda sehemu anayostahili. I believe amekaa pale kileleni, hashuki tena, kwa sababu unaona mechi ya jana ya Coast, Chama tayari washaanza kumpiga miplasta huko nyuma kwenye misuli. Ina maana tayari misuli ishaanza kukataa kwa sababu anacheza back to back, na mechi unavyojua ni back to back. Ina maana tayari tunayemtegemea tayari anachoka. Na mimi kiukweli, sikiliza mwandishi, mimi kiwango kizuri, kwa nani anayepinga?
Lakini anaonyesha kiwango bora.
Chongo ni mfalme wa vipofu. Chama kipindi yuko Yanga alikuwa anakaa benchi. Wewe unadhani Okello na Chama unaondokana nani? Starboy, dirisha dogo, chukua numbers, jumlisha. Hizi man of the match za kupeana peana, achaneni nazo. Angalieni numbers. Una deserve kuwa man of the match. Una goli ngapi? Una assist ngapi? Dirisha dogo, chukua magoli ya Chama na assist za Singida, jumlisha.
Lakini Chama ni mchezaji wa timu yako.
Pendwa kabisa, timu yangu pendwa, na nikiona mtu anasema vibaya Simba nasikia kulia. Naliaga sometimes nikisikia mtu anasema vibaya Simba naumia.
Unaumia.
Mbona wanasema sasa katika Simba ipo kwenye moto wake, hujawahi kusema lolote jema.
Sio Simba iko kwenye moto, Chama anataka mkataba. Kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna Simba iko kwenye moto na Chama anataka mkataba.
Simba yote wanasema iko moto, Libase Gweye.
Chama haiwezekani, Libase haiwezekani mchezaji unachukua man of the match mara tano mfululizo, unacheza na vilema hapo uwanjani, unacheza peke yako.
Libase Gweye. Kachukua dhidi ya Yanga lakini
Sawa, baada ya Yanga angepaswa achukue Mpanzu, achukue Libase kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi kubwa.
numbers.
Numbers gani? Libase hajafunga mechi ya jana? Hajafunga?
Amefunga.
Kwa nini hajapewa man of the match kabla Chama?
Chama kapiga assist mbili
Assist ya kona.
Mchome Mudathir anapishana magoli 8 kwenye NBC Premier.
na mpira mkubwa.
Hebu angalia Mudathiri kafungiwa mechi tatu. Karudi kamfikia Chama. Je, tunampa haipa tu kwa sababu Chongo ni mfalme wa vipofu. Hebu angalia hizo goli 8 na 9. Yanga wanazo watu wangapi? Mwanangu, ukiona timu man of the match ni mmoja, akiumia wewe vuta picha. Chama akiumia kama mimi ninavyoomba, tulia. Kama mimi ninavyoombea, Chama aumie ili na wengine wapate nafasi. Kweli kuna watu wanafanya kazi kubwa hawapewi heshima, akina Libase Gwei, akina Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi naomba Mungu Chama umie na wao wapate heshima.
Fair opinion, ukiwa fair opinion kabisa.
Kwa Kiswahili.
Yes, unatamani nani katika mechi ambazo zimebaki kutokana na performance yake ambayo anaonyesha katika hizi timu zote labda tatu zinazowania ubingwa?
Sawa, nakuelewa mwandishi.
Nani unataka achukue ubingwa wewe kama Mchome mtu wa boli?
Kwa kweli mimi kama mtu wa mpira naangalia mechi dakika 90. Yanga anashinda magoli ambayo hayana mazonge mazonge. Coast jana walipaswa, tulia, sijamaliza, natoa maelezo.
Unataka nani achukue?
Ilipaswa Coast leo jana wafanye hesabu kama Singida wamtoe golikipa.
Mzunguko ni mkubwa Mchome. Nani unataka achukue? Mchome, swali ni jepesi.
Nani ataka?
Nani achukue?
Aliye bora achukue.
Nani sasa?
Yanga, kwani kuna timu bora zaidi ya Yanga Tanzania? Wewe unataka unigombanishe na wale, unataka City. Yanga ni bora kuliko timu yoyote kwa sababu ndio timu iliyofungwa na timu mbovu. Inauma.
Amefikisha magoli 47 kwenye msimamo wa magoli ya kufunga. Inazungumza nini wakiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na kuruhusu magoli machache?
Mbovu basi ligi nzima inaongoza kwa sababu Yanga ndio ina kufunga ligi cha ubora, kwa sababu hayo magoli ya saba, hata na sisi Simba tuna mchango wetu pale hayo magoli. Unaweza kusema Yanga amefunga timu ndogo goli 47, lakini ukihesabu goli za Simba zipo mbili pale tumechangia. Ina maana Yanga anamfunga timu yoyote katika ligi ya NBC.
Tumeona rotation kwenye kikosi cha leo eneo la beki hajaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaanza Frank Assis. Watu wanasema ni kama Mwamnyeto sasa wameanza kumweka pembeni pembeni.
Yaani kwanza niwapongeze da Young Africans. Unajua Mwamnyeto baada ya kujifunga kuna baadhi ya wachambuzi wetu sisi walianza kumtoa mchezoni. Yanga wametumia opportunity hiyo kumrudisha leo kwenye mechi na unaona mashabiki wamemsupport. Hiyo ndio maana halisi ya mashabiki wakubwa. Tuzo ya mashabiki bora Afrika ilipaswa iwe Yanga. Mchezaji kakosea, ameingia uwanjani, uwanja mzima umemshabikia hadi machozi yakawa yananitoka. Natamani wa mashabiki wangekuwa na rangi nyekundu. Mashabiki wa Yanga nitamani wao wa Simba, mwambie tukafanya kosa, karudi mtoto wao, wamempongeza, wamemtia moyo, kazima dakika zilizobaki, mechi ijayo anaanza Yanga na clean sheet, Diarra huyo anakuwa golikipa bora.
Na Diarra kwa ameongeza clean sheet.
Mchome.
Ameongeza. Naam.
Mchome, tangu hapo umeanza interview nimekusikiliza umetoa pongezi 7 kwa timu ya Young Africans. Timu yako haina pongezi yoyote sehemu ambayo wamepatia labda.
Kwanza naomba Yanga mnisamee kwa kutoa pongezi chache. Kwa kweli kwa mpira mnaonyesha pongezi 7 ni ndogo. Mtanisamee, leo siko siku nzuri, furaha imenijaa. Mimi nimefurahi leo Singida kufungwa kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani katika watu waliofurahi, kwa sababu Singida angeshinda Yanga angeambiwa Yanga ni mbovu. Kwa hiyo pongezi niliwapa Yanga kumfunga timu kubwa Kama Singida Black Stars ni chache. Naombeni Singida majukumu ya kushinda, mnajua mechi zenu za kushinda. Singida kuna timu ndogo ndogo hapa mbele mnakutana nazo. Naombeni mkacheze serious.
Lakini wanasema mechi ya Singida na Yanga inakuwa ni kama maigizo, haoni
Brother, hii ni mechi ya mbinu. Simba anacheza yoyote. Niambie forward ya Simba anakaa benchi anaanza mpango. Wewe timu ikifungwa utamlaumu nani?